Kitabu kikafunguliwa mbele yangu, nacho kilikuwa na kurasa zilizokuwa saba, nacho kilikuwa kimeandikwa kitabu cha Nehemia, halafu chini kimeandikwa matengenezo ya nchi na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu akaniambia kisome. Nilipokisoma hicho kitabu, wakati nakisoma, yale maneno yalikuwa yameandikwa kwenye hicho kitabu yakawa yanaondoka kwenye hiyo karatasi, kwenye hizo kurasa saba, yakawa yananiingia. Yalipokuwa yananiingia kwenye kinywa changu, nikasikia mwili wangu umejazwa nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo macho yangu yakageuzwa. Yalipogeuzwa, nikaambiwa tazama mashariki. Nikatazama mashariki. Nilipotazama mashariki, nikaona malaika saba waliosimama. Mmoja alikuwa na jiwe kubwa kubwa sana, lilikuwa la Frati, nalo lilikuwa la pembe nne. Akaja akalisimamisha kwenye ule msingi ambao mimi nilionekana kusimama nikiwa katikati ya mji wa Mbeya. Mnisikilize watu wa Mungu mlioko Tanzania na mlioko nje. Haya ndiyo anenayo Roho wa Mungu kuliambia kanisa. Yule malaika alipoweka lile jiwe kwenye kona yake likiwa limeuzunguka ule msingi, akatokea tena malaika mwingine. Lakini cha ajabu nilichokiona kwenye lile jiwe, lile jiwe lilikuwa na rangi saba, rangi saba zilizotofautiana kwa rangi zake, na kila rangi ilikuwa imeandikwa maneno. Rangi ya kwanza ya juu ilikuwa ni rangi ya dhahabu, ya dhahabu. Nikaona maneno yaliyoandikwa, yaliandikwa hivi: utajiri na heshima zimeijilia nchi hii, na watu walioko ndani mwake watafanikiwa ikiwa watainamisha mioyo yao katika nyumba hii. Yule malaika akawa analisonta lile jiwe. Halafu ule mstari wa pili ulikuwa na rangi nyeupe, nayo nikaona maneno yaliyoandikwa kwenye hilo jiwe lililowekwa kwenye huo msingi. Nayo maneno yaliandikwa hivi: utukufu na heshima zitaufunika mji huu na nyumba hii na nchi hii. Akasonta lile jiwe. Ule mstari wa pili ulikuwa na rangi ya bluu, rangi ya bluu. Nikaona maneno yaliyoandikwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu anayetupa neema na kibali, kwa sababu fadhili zake za milele zinaendelea kutupa uwezo wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ameachilia. Haleluya. Kwa sababu ameachilia kipindi ambacho Tanzania na mataifa sasa yanaanza kutengenezwa upya, maana Yesu anarudi. Sasa Kama Yesu anarudi, lazima kanisa litengenezwe na nchi zitengenezwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ametupa kibali cha Mbeya, ametupa kibali cha kufanya kongamano Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaofuatilia na kusikiliza yale ambayo Mungu anaagiza, kabla sijaendelea kukupa kila ambacho Roho wa Mungu amekiweka ndani yangu, nami nikupe wewe, naye aseme na kanisa Tanzania na ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naendelea kumwomba Mungu, ni lini tutasimama Mbeya? Ni lini tutasimama Mbeya? Maana yake kuanzia tarehe 6 mwezi wa 8 kongamano Mbeya linasimama, linaanza siku ya Alhamisi mpaka Jumapili. Kuanzia tarehe 6 mwezi wa 8, kwa sababu kazi tulionayo ni kubwa. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kwa kasi kadiri Mungu anavyoachilia neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia tarehe 6 mwezi wa 8 ni siku 4 kama alivyokuwa ametoa kule tulikotoka. Siku 4 tutaulilia mji wa Mbeya na Tanzania yote. Haleluya. Kwa hiyo hapa najiandaa, Mungu akishaniwezesha, aidha kesho au kesho kutwa au leo hii ikitokea hiyo neema, hata usiku huu tunaanza safari ya kwenda Mbeya ili kutafuta eneo, maana kongamano litakuwa la nje, litakuwa la nje, maana yake litafanyikia nje. Kwa hiyo tunatafuta uwanja, yani maana yake kuandaa mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Na kongamano hili litagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania sadaka milioni 10. Hatuna hata shilingi kwa kweli, mimi hata 100 sina. Kwa hiyo nakutegemea wewe ili utufanikishe. Nadhani umeiona kazi iliyofanyika kijijini kule, umeiona. Kwa hiyo nadhani sasa umeona umuhimu wa fedha kuhitajika. Lengo ni Tanzania inaelekea mahali ambapo imekusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, ninawasihi tuwezesheni twende Mbeya kuanzia sasa ili tukamilishe sadaka ya milioni 10 kwa ajili ya kongamano la Mbeya kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe 6 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 itakuwa siku ya Alhamisi hadi Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutoa nafasi ya kuendelea kuliombea taifa na kuwaombea watu walioko ndani mwake na serikali kwa ujumla iliyoko kwa sasa na inayokuja. Kwa lazima tuanze maandalizi kwa wakati huu kutengeneza. Sisi ndo tunawatengeneza viongozi.
Sisi ndo tunatengeneza marais, sisi ndo tunatengeneza wabunge, sisi ndo tunatengeneza madiwani, sisi ndo tunatengeneza wapiga kura watakaopiga kwa hofu ya Mungu. Ni wana maombi ndio wanatengeneza kazi hii. Kwa hiyo baada ya Mbeya, Dar es Salaam inafuata. Kwa nilikuelezea siku ile kwamba wakati naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi iliyofanyika kule vijijini, ambavyo kama alivyoagiza na kwamba Dar es Salaam ifuate, akasema Mbeya, nikakuonyesha na sababu. Kwa hiyo baada ya Mbeya, Dar es Salaam inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kwa kasi kabla kampeni hazijaanza, hata kama zitakuwa zimeanza, lakini lazima tufukuzane. Bwana Yesu asifiwe. Ili kinachoendelea kufunuliwa, Tanzania ya utukufu inaenda kuchomoza, Tanzania iliyojaa neema inaenda kutokea, Tanzania iliyojaa maadili ya Mungu na watu kutembea kwa hofu inaenda kutokea. Haleluya! Kwa sababu haya ndiyo niliyoyaona wakati naendelea kumuomba ili atupe muda, atupe tarehe na siku ya kwenda Mbeya ni ipi. Mambo aliyokuwa amenisemesha na kunionyesha ni haya ambayo naenda kukushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe Mungu akubariki, unaendelea kuomba, unaendelea kutuombea, unaendelea kuomba kwa ajili ya kusudi hili na kongamano hili, unaendelea kuachilia sadaka yako ya maombi, sadaka yako ya moyo, sadaka yako ya machozi, sadaka yako ya muda na sadaka yako ya mali zako, ili kuhakikisha injili inakwenda, watu wanaomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia sura ya kwanza na ya pili. Kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia ni kitabu cha matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Nehemia ni kitabu cha matengenezo. Matengenezo ya Yerusalemu. Sasa na mimi wakati naendelea kuomba, hapa ndipo nilipoletwa kwenye kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia kilikuwa cha matengenezo ili kuijenga Yerusalemu upya. Baada ya maombi ya Danieli ya siku 21, Danieli hakupewa nafasi ya kutengeneza Yerusalemu. Alipewa nafasi ya kuomba na kuombea Yerusalemu. Mnisikilize vizuri. Wakati Danieli amefunga siku 21, alipewa kuombea mji na kuwaombea watu walioko Yerusalemu. Ndiyo maana maombi ya Nehemia na maombi ya Danieli yako tofauti. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, unafuatilia, unaelewa. Lakini wote walifunga siku 21 zile zile. Nehemia alifunga siku 21 na Danieli naye akafunga siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Danieli amefunga siku 21, alikuwa anauwekea maandalizi ya matengenezo. Ndiyo maana wana maombi ambao wamekuwa wakizunguka Tanzania kuombea, kuiombea nchi na kuombea viongozi tangu mwaka 2000 na tangu mwaka 2001, 2003, 2005, 2010, 2015, 2019, 2020, 2022 Mungu akaanza Kufunua matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, anaposema itakaseni nchi ni matengenezo. Maana yake nchi ianze kutengenezwa. Kuna mambo nitakushuhudia hapa ambayo utashangaa, nimeyaona yamebeba utukufu. Nimeona Tanzania kijani, nimeona mti uliostawi ulikuwa umeenea majani yake misho ya nchi ya dunia nzima, pande nne za dunia ule mti ulienea, nao ulikuwa na majani, uliandikwa kwa majina yake. Nitakushuhudia hapa. Sasa nataka nikuonyesha hawa manabii wawili walioinuliwa na Mungu kwa nyakati tofauti, kwa nyakati tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Ule mstari wa kwanza unasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu wangu, Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, mstari wa 7, E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi yote, waliofukuzwa kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na kwa wakuu wetu na kwa baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Angalia mstari wa 9 unavyosema, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Haya yalikuwa ni maombi. Angalia, alikuwa anauombea mji, alikuwa anajiombea yeye, alikuwa anawaombea wafalme waliotawazwa nyakati hizo. Ndiyo maana hakupewa nafasi Danieli kuombea mji akiwa ndani, mpaka mji Yerusalemu, nchi ilipoingia kwenye ukiwa wa kukoswa mafunuo na unabii uliokuweko Yerusalemu. Kwa hiyo nchi ilipoingia kwenye ukiwa wa kukoswa neno la Bwana, ndipo Danieli akainuliwa katika kipindi kigumu cha ukiwa. Haleluya. Ndiyo tumeona watumishi wengi sana wameinuliwa, na watumishi wengi sana wamepita katika nchi hii, na wengine wametumwa kutoka mashariki ya mbali, na wengine wametumwa kutoka kaskazini, na wengine wametumwa kutoka magharibi, na wengine wametumwa kutoka kusini, wakiililia nchi na kuiombolezea. Maana yake imepita kwenye ukiwa wa kukoswa neno halisi, neno la unabii, neno la ufunuo, neno la kuponya, neno la kuganga mioyo. Kwa hiyo nchi imepita kwenye ukiwa, ijapokuwa watu wanaenda kuabudu, wanaitafuta sana ibada, lakini uharibifu kila siku ulikuwa unafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Danieli naye akapita kwenye hicho kipindi, Akainuliwa. Ndio maana unaona maombi yake ni ya kutubu na kuomba msamaha. Haleluya. Sasa angalia kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia ni matengenezo. Kwa hiyo kipindi hiki ni matengenezo. Angalia Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hivi: habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikamuuliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. 3, wakaniambia watu waliohamishwa waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya ziki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Angalia mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo nikatetemeka, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Bwana Mungu wa mbinguni nikisema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutisha, mwenye kutimiza maagano, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. 6, tega sikio lako na macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu nimefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako. Sasa haya yalikuwa ni maombi ya Nehemia. Sasa angalia mstari wa 11 unasema, E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kuliita jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya watu ya mtu huyu, maana nalikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Sasa ukisoma sura ya pili unaweza ukaelewa kwa nini. Angalia maombi ya Nehemia, anasema nifanikishe. Maombi ya Danieli anasema, e Mungu, tumetenda dhambi sisi na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi, uturehemu. Kwetu sisi kuna haya uso, urehemu mji wetu Yerusalemu. Maana yake alikuwa na tubu. Ndiyo maana kwenye mstari wa 20 malaika alipojifunua akaja akamuonyesha mambo yajayo, akampasha habari ya Yerusalemu kwamba itajengwa tena, akamweleza habari za Yesu Kristo Masihi atakayezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulipofika mwaka wa 20, angalia, ni mfalme mwingine kabisa anatawala. Mfalme mwingine kabisa alitawala. Haleluya. Ndipo Nehemia akainuliwa kuujenga Yerusalemu. Ndipo wakati huu Bwana ametuinua kuijenga Tanzania. Ndipo wakati huu Bwana ametuinua kulitengeneza kanisa. Ndipo wakati huu Bwana ameisimamisha nguzo yake ili mataifa yaweze kusimama mbele zake. Ili wakati huu Bwana ametusimamisha ili dunia ipate kujua kwamba Yesu ni Bwana na mfalme wa wafalme.
Ndiyo wakati huu Bwana ametusimamisha ili Tanzania ipate watu kujua kwamba imechaguliwa kuwa kinara cha injili ya mataifa. Ndipo wakati huu Bwana ametusimamisha ili kujiinulia mfalme ambaye amependezwa na moyo wake. Ndiyo wakati huu ndiyo Bwana ametuinua ili kuhakikisha kwamba watu wanaenenda kwa adabu na kwa hofu na kwa kumwogopa Bwana na kumheshimu na kumwabudu katika roho na kweli. Ndio wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wakati ninaomba nililetwa katikati ya mji wa Mbeya. Wakati naendelea kuomba kwa ajili ya Tanzania na kumwomba kibali Mungu atupe muda, ni muda gani tutasimama, nikachukuliwa katika roho, katika maono yalikuwa ya alfajiri usiku wa leo, nikapelekwa mpaka katikati ya mji wa Mbeya. Nilipofika nikakuta msingi wa nyumba uliozunguka mji mzima, nao ule msingi ulikuwa umebomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu nikakuta watu waliokuwa ni wajenzi, walikuwa wengine wamelala, walikuwa ni wababa na wamama na vijana wa kiume na vijana wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika wale watu wakasimama, wakasema, wewe tunakufahamu, tumekuwa tukikusikia. Wakaniambia hivi, kuna mtu alikuwa amevaa nguo ndefu nyeupe, naye alikuwa amefungwa mshipi matitini mwake na kiunoni mwake amefungwa mshipi, na kichwa chake kilikuwa na nywele nyeupe sana. Hao watu walikuwa wananishuhudia. Nisikilize vizuri, nikuonyeshe Tanzania inakokwenda. Sijui wewe, sijui wewe, sijui wewe, mimi nimejaa nguvu ya Bwana kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya kanisa. Wakaniambia hivi, wakati tunaujenga msingi, akaja mharibifu akauharibu. Ndipo yule mtu, wale watu wakati huo niko kwenye maono wananishuhudia sasa, wakasema ndipo yule mtu akatuambia, maana yake alikuwa ni Bwana Yesu Kristo ndiye aliyewatokea katika maono, akatuambia huyu ndiye atakayekuja, atakapokuja atausimamisha na kuwafanya ninyi muinuke ili muujenge huu msingi. Kwa hiyo tuko hapa, tulikungoja muda wa majira matimilifu, na sasa tumekuona umetokea. Wakati mimi wananiambia hivyo, nikajitazama nikasema, hapana, mimi sistahili kitu. Wako hawa wakubwa, walikuwepo watumishi wa Mungu, niliwaona wachungaji, niliwaona maaskofu, niliwaona manabii, wainjilisti wanaomtumikia Mungu kwa roho na kweli. Ndipo yule mtu akatokea na mimi nikamuona katika yale mazingira. Akaniambia hivi, usilikatae neno hilo, maana ni saa ya matengenezo. Kasome Nehemia sura ya kwanza hapa nilipokusomea. Nikaona kitabu kikafunguliwa mbele yangu, nacho kilikuwa na kurasa zilizokuwa 7. Nacho kilikuwa kimeandikwa kitabu cha Nehemia, halafu chini kimeandikwa matengenezo ya nchi na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu akaniambia kisome.
Nilipokisoma hicho kitabu, wakati nakisoma yale maneno yalikuwa yameandikwa kwenye hicho kitabu yakawa yanaondoka kwenye hiyo karatasi, kwenye hizo kurasa 7, yakawa yananiingia. Yalipokuwa yananiingia kwenye kinywa changu, nikasikia mwili wangu umejazwa nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo macho yangu yakageuzwa. Yalipogeuzwa, nikaambiwa tazama mashariki. Nikatazama mashariki. Nilipotazama mashariki, nikaona malaika 7 waliosimama. Mmoja alikuwa na jiwe kubwa kubwa sana, lilikuwa la furati, nalo lilikuwa la pembe 4. Akaja akalisimamisha kwenye ule msingi ambao mimi nilionekana kusimama nikiwa katikati ya mji wa Mbeya. Mnisikilize watu wa Mungu mlioko Tanzania na mlioko nje. Haya ndiyo anenayo Roho wa Mungu kuliambia kanisa. Yule malaika alipoweka lile jiwe kwenye kona yake likiwa limeuzunguka ule msingi, akatokea tena malaika mwingine. Lakini cha ajabu nilichokiona kwenye lile jiwe, lile jiwe lilikuwa na rangi saba, rangi saba zilizotofautiana kwa rangi zake, na kila rangi ilikuwa imeandikwa maneno. Rangi ya kwanza ya juu ilikuwa ni rangi ya dhahabu, ya dhahabu. Nikaona maneno yaliyoandikwa, yaliandikwa hivi: utajiri na heshima zimeijilia nchi hii, na watu walioko ndani mwake watafanikiwa ikiwa watainamisha mioyo yao katika nyumba hii. Yule malaika akawa analisonta lile jiwe. Halafu ule mstari wa pili ulikuwa na rangi nyeupe, nayo nikaona maneno yaliyoandikwa kwenye hilo jiwe lililowekwa kwenye huo msingi. Nayo maneno yaliandikwa hivi: utukufu na heshima zitaufunika mji huu na nyumba hii na nchi hii. Akasonta lile jiwe. Ule mstari wa pili ulikuwa na rangi ya bluu, rangi ya bluu. Nikaona maneno yaliyoandikwa hivi: ahadi za Mungu sasa zimetimizwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikaona rangi nyekundu ilikuwa kwenye lile jiwe, hiyo ni rangi ya nne, na maneno yake yaliandikwa hivi: ukombozi na matengenezo kwa watu na kwa taifa umewadia, saa yake imeamuliwa. Sasa wakati nilipoona maneno hayo baada ya kuyasoma, ile saa niliyokushuhudia siku ile, nikaiona ikachomoza kwenye lile jiwe lililokuwa limebebwa na yule malaika. Kumbuka kuna malaika sita ambao walisalia, nitakushuhudia walikuwa na nini. Nikaiona ile saa, nikaiona namba kutoka kwenye sifuri. Kumbuka siku ile ilikuwa inazunguka ile sifuri. Sasa zile namba zikawa zinapanda, lakini hazikuchomoza. Nikaiona namba iliyochomoza ikaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile rangi ya nne nyekundu, ikakaa hapo. Ilipokaa hapo, nikaiona bendera ya nchi ikajitokeza kwenye huo mchirizi mwekundu. Haleluya! Nayo ile bendera ikatokezea kama ilivyo Na rangi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya nchi ina rangi nne, si ndio? Ina rangi nne: bluu, njano, nyeusi na kijani. Tuko sawa sawa? Sasa unaweza ukaelewa siku ile nilitangaza kule, unaweza ukaelewa nini kilichotokea. Halafu ule mstari wa tano katika lile jiwe ulikuwa ni mstari wa rangi ya madini ya njano yaliyochanganyikana na wekundu, yaliyochanganyikana na wekundu. Nami nikaona maneno yaliyoandikwa hapo yakiwa yanasema hivi: utajiri umefunuliwa Tanzania, mataifa yatauijilia huo utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Zile rangi mbili nilipozitazama yalikuwa ni madini yameandikwa almasi na mengine yameandikwa samawi. Zile rangi zikawa zimelifunika lile jiwe. Baada ya hapo, mimi yule malaika akaniambia, sasa simama kwenye huo msingi ili muujenge. Ndipo wale watu wa mama na wa mama na wa baba, vijana wa kiume na vijana wa kike wakasimama, tukaanza kuujenga huo msingi. Nikawa nawaelekeza, leteni hiki, wanaleta, leteni hiki, wanaleta, leteni hiki. Cha ajabu, wakati tunaanza kuujenga ule msingi, angalia kilichotokea. Nikaiona bendera ya Tanzania ikachomoza kwenye ile rangi nyekundu ilipokuwepo kwenye lile jiwe, nayo ikapepea usawa wa kulala, sio kupepea kama inavyopepeaga hivi. Ikapepea kwa kulala namna hii, kama unavyoweza kutandika hivi. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe hapa watu wa Mungu. Unaona hiki kitambaa kutandika namna hii, yani ikarara hivi, ikawa inapepea iko juu, ikalifunika taifa lote. Wakati sisi tunajenga ule ukuta, nikaona ule ukuta ukaanza kuchomoza kuanzia mipakani mwa nchi, ukaanza kuchomoza kuizunguka nchi yote. Kumbuka sisi tulikuwa tunajenga tukiwa Mbeya. Yaani ni maono ya ajabu, ya ajabu haya. Sijui kama ulishawahi kuyafikiri kwamba kuna maono ya hivi. Mimi nimeyashuhudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisijui kama mnanielewa. Ule ukuta ulichomoza mpaka usawa wa lenta ukakoma. Ile bendera ikiwa iko juu inapepea. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikaona mti ukachomoza kutoka katikati ya ule msingi tulipokuwa tunajenga, ukachomoza ule mti. Ule mti ulipochomoza ulikuwa na matawi yaliyochanganyikana. Matawi hayo nitakushuhudia hapa. Matawi ya kwanza yalikuwa ni matawi manne. Tawi la kwanza lilichomoza kwenye lile shina. Lile shina lilikuwa sana, likaipita ile bendera, kwa sababu yani lilichomozea katikati, halafu likatokezea katikati ya bendera. Ile bendera ilikuwa imetanda namna hiyo, halafu likaichomoza, ule mti, lile shina likaenda juu sana, kisha kukachomoza matawi manne yaliyopishana rangi yakiwa kwenye hilo shina. Tawi la kwanza nililoliona lilichomoza kwenda mashariki, mashariki, Nalo lilikuwa limeandikwa mzabibu mwema. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa, utaelewa. Haleluya. Sijajua wewe unaelewa nini? Unaelewa nini? Angalia. Nikaletwa hapa. Nikaletwa hapa. Hosea sura ya 10 mstari wa kwanza unasema, Israeli ni mzabibu utoao matunda yake kwa kadiri ya wingi wa matunda yake, kwa kadiri hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake kwa kadiri ya wema wa nchi yake, kwa kadiri hiyo hiyo wamefanya nguzo nzuri. Nilishangaa sana. Yale matunda ya mzabibu, nikauliza maana yake nini? Nini ya hilo tawi lililochomoza upande wa mashariki likitokea kwenye shina lililo katikati? Kumbuka tu sisi tuko Mbeya, yani nilijiona tuko Mbeya, lakini ujenzi uliokuwa unaendelea ni nchi nzima. Halafu lile shina lilipochomoza likaenda juu sana. Halafu lile tawi, yale matawi manne yaliyopishana yalipochomoza, lile tawi la kwanza lilipochomoza likaenda mashariki, likapita mipaka ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Likapita mipaka ya nchi, nalo nikaliona lile tawi likazaa matunda, na yale matunda yalikuwa mzabibu sijawahi kuona. Sio ule mzabibu wa Dodoma. Unaujua, si mnaujua mzabibu wa Dodoma? Sio huo. Ulikuwa ni mzabibu. Nikapelekwa hapa. Haleluya. Sijui kama unaelewa mwana wa Mungu. Sijui. Mungu tusaidie kuona hii. Tusaidie kuona hii neema. Tusaidie Mungu kuona hii neema ambayo umeiachilia. Ambayo umeiachilia. Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Ako kama mstari tu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Alinifunulia huo mstari mmoja. Akaniambia huo mzabibu uliouona ni uzima wa milele, umefunuliwa ndani ya nchi. Akaniambia ndo maana umeiendea mipaka na kuivuka mipaka ya nchi. Akasema kila atakayekula matunda ya mzabibu huo ataponywa. Kila atakayeshiriki kusudi lililoko juu ya nchi hii niliyoichagua ataponywa. Akaniambia kila atakayenyosha mkono wake kuinenea Tanzania ataponywa, atainuliwa, atatajirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huwa mzabibu ni chakula, ni matunda yenye kushibisha. Akasema ni neno langu, kila atakayejirisha katika mzabibu huo naye atashibishwa. Aliyoko ndani ya hilo shina na aliyoko nje na mipaka ya hilo shina. Hiyo sauti na huyo Bwana aliyekuwa akisema nami akanionyesha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kisha katika lile shina Likachomoza tawi lingine lililoandikwa mitende, tawi la mitende. Kumbuka ni shina moja, lakini likazaa matawi yaliyotofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Nalo lilichomoza kwenda magharibi, nalo lilichomoza kwenda magharibi. Nikiwa na staajabu katika lile shina, nikasema kwa nini haya matawi yanatokea kwenye shina moja yakiwa yametofautiana? Akaniuliza hivi, wakati naingia Yerusalemu, wale watu na makutano ya watu walibeba kitu gani kwenye mikono yao? Nikasema walibeba matawi ya mitende. Maana yake ilikuwa ni nini? Akaniuliza hivyo, maana yake ilikuwa nini? Yaani kubeba matawi ya mitende maana yake ilikuwa nini? Kumbuka hili ni shina limechomoza Tanzania. Nikamwambia Bwana nifundishe, sijui maana yake. Akasema hivi, maana yake ilikuwa ni wokovu kuingia Yerusalemu na misho ya dunia. Narudia tena, wakati Yesu anaenda Yerusalemu, ndiyo siku yake ilikuwa ni siku ya mara ya mwisho ili wokovu ukadhihirishwe. Tuko pamoja? Yaani siku anaingia na punda Yerusalemu, alikuwa ananiambia haya maneno leo. Akasema hivi, wakati wale watu wanaingia kumlaki wakiwa na matawi na miti ya mitende, ilikuwa ni kupokea wokovu unaoingia. Ndiyo maana wakaimba Hosana mwana wa Daudi. Maana yake Masihi Mwokozi ameingia. Ndiyo maana baada ya matende ya hiyo miti ya mitende, Yesu aliingia msalabani akasema imekwisha. Wokovu ukafunuliwa, watu wote wakampokea, kila waliomwamini. Akasema hivi, wokovu mpya Tanzania na nje ya mataifa umefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikaona tawi lingine lililochipuka kutoka kwenye lile shina likachomoza, nalo limeandikwa komamanga. Komamanga, si mnajua makomamanga? Mnayajua eh? Wakati wa Israeli wanaahidiwa ile nchi, nchi ya makomamanga na mizeituni na zabibu na asali. Bwana Yesu asifiwe. Nalo lile tawi lilichomoza kwenda kaskazini, lilikuwa na matunda mazuri yaliyostawi. Nikauliza maana yake, akasema hivi, hivi ndivyo itakavyokuwa Tanzania ikiwa mtasimama hapa kwa siku hizi nilizowapa. Itashibishwa nchi hii, nayo itazishibisha nchi. Nikaliona lile tawi likavuka likaenda mpaka miisho ya nchi, likavuka mipaka ya nchi hii. Nikaambiwa wokovu unarudi ukiwa umebeba uzima, ule mzabibu, ukiwa umebeba wokovu, watu kurejeshwa kwa Bwana, ukiwa umebeba utele wa vyakula na utajiri na kushibishwa kila ambacho watu walikuwa wameondolewa nyakati za ukiwa na uchungu na maumivu na kutokuweko mafunuo dhahiri katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikaona tawi lililochomoza la nne katika hayo manne, katika lile shina lililo katikati ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa haya maono, lakini uliye wa rohoni unanielewa. Lakini hata kama sio wa rohoni unaelewa Tanzania inaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mti ulichomoza ukaelekea pande za kusini. Yale matawi yake yaliijaza nchi nzima, yakaifunika ardhi, yakalifunika anga, yakaifunika mipaka yote ya nchi, nayo ikapita mipaka ya nchi. Nikaona likafunikwa anga lote la mipaka ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Na lile tawi lilikuwa linadondosha mafuta yaliyokuwa yanachuruzika kama asali inavyochuruzika, kama mafuta yale mafuta ya nini, ya alizeti. Na ule mti, lile tawi liliandikwa mzeituni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikauliza, nini maana ya haya niliyoyaona katika hili shina lililochomoza matawi tofauti yaliyotofautiana kwa matawi na majani yake na mwonekano wa miti yake na mwonekano wa matunda yake yakiwa tofauti? Nikaambiwa huu ni mzeituni, mafuta ya roho yatabubujika katika nchi hii, mafuta na vipawa vitatokea. Ndipo nilipoona watoto wenye kuanzia umri wa miaka 7 na kuendelea mpaka umri wa miaka 70, 80 walitokea mashariki, wakainuka katika taifa, walikuwa wamejaa nguvu. Nikaona uhaini na uovu na uongo ulitoweshwa. Ngoja nikufunulie, alinileta hapa, ngoja nikuonyeshe hapa na wewe mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, kitabu cha Zekaria. Haleluya. Kitabu cha Zekaria. Bwana Yesu tusaidie. Zekaria sura ya 13. Sura ya 13 mstari wa kwanza unasema, katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi. Kisha mstari wa pili, itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho chafu watoke katika nchi. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake waliomzaa watamwambia, hautaishi, kwa maana unanena maneno ya uongo kwa jina la Bwana. Na baba yake na mama yake waliomzaa watamtumbua, atawapa unabii. 4. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba manabii kila mmoja wao atayaonea haya maneno maono yake, atawapa unabii, wala hawatavaa joho ya nywele ili kudanganya watu. 5. Bali atasema, mimi si nabii kamwe, mimi ni mkulima wa nchi, kwa maana nalifanywa mtumwa tokea ujana wangu. 6. Na mtu atamwambia, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Haya ndiyo maneno aliyonionyesha Bwana yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniletea tena, akaniambia nisome Zekaria 12 mstari wa kwanza unasema hivi: ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana, azitandaye mbingu, aiwekaye misingi wa dunia, aumbaye roho wa mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kusuliwa Yerusalemu. 4:3. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. 4. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye apandaye nitamtia wazimu, nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. 5. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi Mungu wao. Siku hiyo nitafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kiganga cha moto katika miganda, nao watateketeza watu wa kabila, watazunguka wa kabila wazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya haya Yerusalemu utakaa mahali peke yake, naam, hapo Yerusalemu, naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwa kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu na wenyeji na kuwahifadhi. No, ngoja nirudie. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama nyumba, itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Ukisoma mpaka huu utaelewa. Kwa hiyo akaniambia, niliposoma hapa nikamuuliza sijaelewa. Akaniambia mwanzoni kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 unaongelea nyakati hizi. Halafu kuanzia mstari wa 7 unaongelea nyakati nilizokushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alinionyesha mengi sana. Niliona nchi baada ya huo msingi na hilo jiwe kuwekwa. Bado malaika 6 wanakuja mbele yako, ninakuja kukushuhudia. Leo naomba kukomea hapa. Kwa hiyo ninakusihi twende Mbeya, mimi na wewe, kwa maombi yako, kwa sadaka yako, twende Mbeya. Haya niliyoyaona yanaenda kutokea Tanzania. Kama tulivyosimama Kakobe kwenye hicho kijiji, nikaona yale mafuriko na damu ya Yesu ikitakasa nchi. Sasa angalia, baada ya kusimama Mbeya, hiki ndicho kinaenda kutokea nilichokushuhudia na mengine ambayo sijakushuhudia. Wale malaika 6 waliobaki, ninakurudia. Mungu Baba, nakushukuru kwa neno hili la siku ya leo. Wajalie watumishi hawa, wajalie Watanzania, wajalie walioko ulimwenguni, lijalie kanisa lako, wajalie watumishi, wajalie wainjilisti, wajalie maaskofu, wachungaji na manabii, mitume, Na wote ambao Bwana umewaita kwa jina lako, wajaze roho ya maombolezo waombao katika nchi hii na walio nje ya Tanzania. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu umeujenga upya Tanzania na sasa msingi wake, na huyo malaika niliyemwona kwamba baada tu ya kusimama katika mji wa Mbeya, haya ndiyo yatakayoanza kutengenezwa niliyoyashuhudia. Mungu, katika jina la Yesu, neno hili liingiza kwenye mioyo likapata kustawi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, na huyo mfalme mpya aliyevaa utukufu, amevikwa nguvu na uwezo mwingi, naye alikuwa ameshika kitabu chenye amani mkononi mwake. Mungu, nitamshuhudia utakaponipa kibali kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa neema hii uliifunua Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.